Karibu tena mpenzi mtazamaji. Uhusiano mzuri wa kikazi kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ya Embu umewezesha kaunti hiyo kuvutia miradi ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 2.5. Gavana Cecily Mbarire alisema miradi inayonufaika ni pamoja na soko la kisasa kwa gharama ya shilingi bilioni 1, uboreshaji wa soko la Runyenjes kwa gharama ya shilingi milioni 250, mradi wa kaunti ya hifadhi ya viwanda huko Makanga unaofadhiliwa na serikali ya kitaifa na kaunti kwa shilingi milioni 500 na uboreshaji wa uwanja wa Moi wa Embu uliofanywa kabla ya sherehe za Madaraka mwaka uliopita mwaka jana. Mbarire alikuwa akizungumza katika bunge la kaunti ya Embu wakati alipofanya hotuba ya kwanza katika bunge hilo, hotuba ya mwaka huu.
In a special way, I wish to thank His Excellency the President Dr. William Ruto and the United Democratic Alliance's leadership for finding it fit to have me as the national chair of the ruling party. This position is of great benefit to the people of Embu and gives me a platform to negotiate with the government for development projects. I'm happy to inform this House that we have benefited greatly through projects funded by the two levels of government. Allow me to point out the key development projects born out of our exceptional relationship with the national government and more so His Excellency the President. Number one, the construction and development of Embu Ultra Modern Market. This project, which is worth close to 1 billion, courtesy of the State Department of Housing and Urban Development. We have also been able to secure yet another major market for Runyenjes town at a cost of about 250 million, and it was also advertised yesterday, Tuesday, 5th March 2024.